Nyuso za wakazi wa kijiji cha Likhovero eneo la Shinyalu kaunti ya Kakamega ni zenye hofu kutokana na wimbi la uhalifu linalozidi kushuhudiwa eneo hili. Siku ya Jumapili, mtu mmoja aliripotiwa kuuawa huku wakazi wakidai waliomuua ni vijana wanaojulikana na kuwa wamo katika kundi linalojiita Jeshi Jinga. Walipotekeleza unyama huo, wakazi waliojawa na ghadhabu wakalipiza kisasi na kumshambulia mshukiwa mmoja na kumwangamiza.
So vile walikuja watu wakaacha wengi, wakawafumania, wakawatorosha, ndio wakaua mmoja ako huko. Hao ndio wezi, ni grupu ya watu wengi. Ya wengine wameshikwa wawili, wako hospitali, lakini wako kwa mikono ya serikali. Alafu kuna mwingine alitoroka mmoja, na hao wengine tena wameua mmoja sasa. Walisema ni watu kikundi cha watu 12 kulingana vile nilikuwa nasikia ripoti asubuhi hapa. Wanajiita Jeshi Jinga.
Walikuwa wanataka waue mzee, lakini hawakumpata. Walipata kijana mmoja alikuwa anatoka kufunga ng'ombe, alafu wamemkata. Na mwenzangu, bibi mwenzangu wamempiga mkono, wamemkata tena.
Kisa cha Jumapili ambapo wahalifu hao wanasemekana kuvamia baadhi ya makazi na kuiba mifugo na vifaa vingine kilisababisha makabiliano, huku pikipiki waliokuwa wakitumia ikiteketezwa, huku baadhi wakisalia na majeraha. Aidha, kunao waliokumbana nao ana kwa ana na kuponea kifo kwa tundu la sindano, huku wakisimulia kilichojiri.
Nimekutana na vijana wawili wakaniuliza, "Wewe ndio wametuma, wewe ndio wametuma." Nikamwambia nini nini? Mmoja akatoa mpini akataka kunichapa, nikashikia juu. Sasa venye nilianguka, huyu mwingine akatoa panga, kaanza tu sasa kunikatakata, nikijaribu kuweka huyu anakata huyo, nikijaribu kumzungusha zungusha hivyo tu. Ikawa sasa ikafika mahali wakanikata mguu. Sasa nikawa naishiwa na nguvu, nikamsukuma huko, ndio nikatoroka, nikaanza kulia. Mamangu kuja, "Oh, mtaua, mtaua," wakamkata mkono hivyo tu, na hata siwajui, hata sijui walikuwa wanataka nini.
Mimi nimestukia tu vijana wawili wamekuja na pikipiki, mmoja anaendesha pikipiki, mwingine ako na panga. Watu wakilia kule, naona anataka kukatakata watu. Pikipiki ndio imechomwa, mmoja ndio alikuwa anaendesha na mwingine wakatoroka, wote wameenda hapo. Sasa nasikia mmoja ameuliwa huko. So tumeshangaa. So sisi tunalilia serikali ituchunge. Hawa vijana wenye mmoja mwenye ameuawa si watu wa kutoka hapa. Ni Jeshi Jinga, tunasikia ni Jeshi Jinga na hatujui wanatoka wapi.
Pamekuwa na madai ya makundi ya uhalifu kuwahangaisha wakazi wa eneo la Magharibi, kwani mwanzoni mwa mwaka eneo la Khwisero lilishuhudia utovu wa usalama, kundi lililojiita Paka Mang'aa likilaumiwa. Kamanda wa polisi wa Kakamega Mashariki Daniel Mukumbu, hata hivyo, amekana uwezekano wa kuwepo kwa kundi la Jeshi Jinga na kuwahakikishia wakazi usalama.
Kuna fununu imekuwa ikitembea across the sub-county ya kusema kuna gang inajiita Jeshi Jinga. Ningependa kuhakikishia hatuna kitu kama hiyo. Ile kitu tumekuwa nayo ni isolated cases ambao kumekuwa na vijana wakikata watu. Kama vijana wawili walikuja juzi, that is on Sunday, wakakuja wakaiba mbuzi na wakavamiwa na members of the public.
Washukiwa wawili tayari wamekamatwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Alan Ochanda, KTN News.